Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa lam yakun shay'an madhkura wa ahsana suratahu faj'alahu sami'an basira thumma hadahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ballagha ar-risalata wa adda al-amana innahu kana 'abdan shakura. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi rijalun sadaqu ma 'ahadu Allah alayhi fakana jazaohum mawfura. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika juma kama hili, lengo na madhumuni ni kuelimishana na kutanabahishana. Leo katika khutba ambayo nimepanga tuweze kuelimishana na kukumbushana kwayo, unwani yake inasema niyatun khalisatun bila a'mal khairun min a'malin bila niyati. Niyatun salihatun bila a'mal, nia njema ambayo mwanadamu anaweza kuiweka ama kuweza kutia nia ikawa nia ile ni njema, mara nyingine inakuwa ni bora kuliko amali atakazofanya mwanadamu zikiwa amali zile hazina nia. Mara nyingine inatokea mtu anaweza kukusudia kufanya jambo la kheri, jambo zuri, na nia nayo ikawa ni nzuri, jambo lile likamnufaisha, akaweza kufaidika kwa jambo lile. Na mara nyingine anaweza akatia nia ya kufanya jambo zuri, lakini akakosa kunufaika kwa sababu ya nia yake ambayo alikuwa ameiweka ama amelitilia nia jambo kama lile. Kwa hivyo kuna nia ambazo ni njema, nia ambazo ndani yake zina ikhlas. Nia kama hizi ni nia ambazo zinaleta faida. Mtu anapata kufaidika kwa sababu ya nia ambayo ameweka na akatekeleza lile jambo, kwa sababu ni jambo zuri. Na wakati mwingine akakusudia jambo zuri kama vile, lakini akakosa kupata ujira wa lile jambo kwa sababu ya nia ambayo ameweka. Na mara nyingine pia mtu anaweza kutia nia ya jambo zuri kutaka kulifanya akakosa kulifanya, lakini Mwenyezi Mungu akampa ujira wa jambo lile japo hakulifanya, lakini Mwenyezi Mungu amemlipa kwa sababu ya nia yake nzuri. Hakulifanya, lakini Mwenyezi Mungu akamlipa. Na mara nyingine inatokea akakusudia kufanya jambo, jambo lile akakosa kulifanya kwa sababu ya uwezo ama kwa sababu nyingine yoyote ile, lakini Mwenyezi Mungu akamlipa dhambi pamoja na kwamba hakulifanya lile jambo. Kwa hivyo unwani ya khutba yetu ni kwamba niyatun salihatun bila amali, kuna nia njema nzuri ambazo zimetiwa ama zimewekwa kwa ikhlas, lakini hazina amali, ambazo zaweza kumpa ujira. Ndio ni bora amali hizi ambazo hazina amali kuliko amali ambazo ni njema zimefanywa lakini hazina nia. Nia ni kitu ambacho ni muhimu sana katika Ibada yoyote ile ambayo mwanadamu ataifanya, ibada yoyote atakayoifanya inaangaliwa nia, amekusudia nini, alikuwa na malengo gani kuitekeleza ibada kama ile. Kwa hivyo nia ni kitu muhimu sana ambacho lazima kila mwenye kufanya amali awe ataweka nia, na inapokosekana nia katika amali, lile jambo hata kama ni jema, lakini limekosa nia, basi litakosa ujira. Limekosa nia, litakosa ujira kwa sababu halikuwa na nia. Ama nia imewekwa, ni jambo zuri, nia imewekwa, lakini nia ni mbovu, siyo ya ikhlas, basi jambo lile linakosa malipo hata kama ni jema. Kwa hivyo nia ni kitu muhimu sana. Nia ni kama mfano wa chombo. Chombo kile tuchukulie mifano kama mfano wa kikapu. Kikapu ndani kikiwa ni kisafi, basi kitakachowekwa ndani yake vile vile kitakuwa kisafi. Na kikapu kile ikiwa ndani ni kichafu, kitakachowekwa nacho pia kitakuwa kichafu. Kwa hivyo nia ni kama mfano wa chombo, kikiwa kisafi kitakachoingizwa ndani kitakuwa kisafi, na kikiwa kichafu kitakachoingizwa ndani kitakuwa kichafu. Ndiyo nia ikiwa ni nzuri katika jambo litakalofanywa, basi litaleta ujira. Lakini nia ikiwa ni mbaya, hata ile jambo likiwa ni la kheri, haliwezi kuleta ujira, litaleta dhambi. Kwa hivyo nia ni kitu muhimu sana, na ikikosekana basi hakuna amali ambayo Mwenyezi Mungu ataikubali ikiwa haina nia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an Al-Karim, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu dina hunafaa. Wama umiru, hawakuamrishwa kulingana na sheria ya Kiislamu, illa liya'budu, isipokuwa waliamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa liya'budu Allah, isipokuwa waliamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahu din, hali ya kutakasa dini ama hali ya kutakasa ibada anayoifanya kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati anaifanya ile ibada, aifanye akiwa ameitakasa, ametia nia safi, nia ya ikhlas, anaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hunafaa, hali ya kujiepusha na shirki na kushikamana na imani, aifanye ile ibada akiwa ana imani ya kisawasawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wayuqimu salata wa yutu zakata, baada ya hapo wao watasimamisha swala na kutoa zaka. Wadhalika dinul qayyima. Mwenyezi Mungu anasema hiyo ama msimamo huo ndiyo msimamo wa dini ambayo itakuwa imenyooka sawasawa. Msimamo huo ikiwa hakutokuwa na nia, basi inaonekana wewe hufanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bali wafanya kwa ajili ya watu wengine ama kwa ajili ya vitu vingine. Lakini ibada yoyote ile lazima iwe na nia, na nia iwe ameitakasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema, kuna wakati mtu akakusudia kufanya jambo lakini asilifanye, lakini alipwe kwa nia yake ambayo ni safi, nia yake iliyokuwa nzuri, alipwe pamoja na kwamba hakuifanya. Na inatokea mara nyingine mtu akakusudia akafanya ile jambo, lakini kwa sababu ya nia ambayo sio safi, ibada yake ama jambo lake lile alilofanya likakosa ujira. Hilo hutokea. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Abu Daud, hadithi aliyosimulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema Sayyidina Umar, Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema, innamal a'malu binniyat, hakika kila jambo huzingatiwa ama huangaliwa nia ya ile jambo. Kila jambo linalofanywa Huangaliwa nia ya lile jambo, jambo lile limefanywa kwa ajili gani, limefanywa kwa sababu gani? Sasa nia ndio itakayojuzisha lile jambo liwe litafaa, liweze kuleta natija, lipate, aweze kupata ujira, ama nia ikiangaliwa ikionekana kwamba sio safi, ilikuwa na malengo mengine, basi jambo lile likose ujira. Wa inama likulli mri'in ma nawa, haiwezekani isipokuwa kila mtu anapofanya jambo huwa kuna makusudio fulani ambayo amekusudia. Wewe usikuamka tukafanya jambo, lazima kutakuwa na makusudio fulani ambayo utakuwa umekusudia katika kulifanya lile jambo lako. Sasa Mtume anasema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ikiwa mtu atagura ikawa kugura kwake anagura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, itakuwa mtu huyu kugura kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa sababu ndiyo nia aliyoiweka ya kugura kwake. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, Mtume asema, lakini ikiwa kuna mtu atagura kwa ajili ya dunia, ametoka mji wake ameenda kwa mji mwingine kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, amekwenda kwa ajili ya kutafuta dunia. Au imraatin yankikuha, au mwingine akagura kwa ajili ya kwenda kuoa. Ameishi mji wake, aona labda pengine kila anapokosa anakataliwa, kila anapokosa anakataliwa, kwa sababu ajulikana tabia yake, akaona wacha mimi nihame mji, pengine ninapokwenda naweza kupata mke nikaoa. Akagura kwa ajili ya mke. Basi Mtume anasema fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, itakuwa kugura kwake ni kwa ajili ya ile nia ambayo ameweka, makusudio aliyokusudia kugura kwake. Atalipwa kwa yale makusudio ambayo ndiyo yaliyomfanya akagura. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno haya kwa sababu kuna bwana mmoja akiitwa Mahmiyatu bin Jaz. Huyu bwana alikuwa Maka, na Maka kulikuwa na mwanamke mwingine akiitwa Ummu Qais. Ummu Qais alipogura, huyu Mahmia alikuwa akimpenda sana Ummu Qais. Ilipokuja mambo ya hijra, huyu Ummu Qais akawa ni mwenye kugura Maka, anaelekea Madina. Mahmia ampenda Ummu Qais, akaona mimi nisipogura nikikaa Maka, huyu mwanamke huyu Ummu Qais akifika Madina aweza kupata mume akaolewa, akiolewa mimi nitamkosa. Sasa akaamua na yeye agure aelekee Madina, lakini kugura kwake moyoni mwake ni kwa sababu ya Ummu Qais, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Agura kwa sababu ya Ummu Qais, akamuoe, asije akaposwa huko, akifika yeye akawa ashaposwa akamkosa. Sasa Mahmia akaingia katika msafara wa kutoka Maka kuelekea Madina, na ni masafa kutoka Maka kwenda Madina ni masafa marefu, inakaribiana kutoka Nairobi kwenda Malindi, kwenda Mombasa. Kuna wale ambao wana uwezo, wana farasi, kuna wale ambao wana ngamia, wanaweza kutumia vipando hivyo, lakini kuna wale ambao walikuwa hawana uwezo wa farasi wala ngamia, ni kutumia miguu, na watu walikuwa wakigura kutoka Maka ukielekea Madina kwa miguu, ni masafa marefu, karibu kilomita 450 ama na 60 kutoka Maka mpaka kufika Madina. Sasa walitembea, angalia, Mahmia dhiki hii yote anaipata sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya Ummu Qais akaoe, asije akakoswa kabla yeye hajampata. Sasa huyu alishirikiana na Muhajirina wenzake ambao waligura lillahi wa rasuli, waligura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wenzake wakapata ujira ya kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini yeye pamoja na kwamba walisafiri pamoja, yeye akapata ujira wa kwenda kuoa. Au imraatin yankihuha, ikiwa mwenye kugura amegura kwa ajili ya kwenda kuoa mwanamke, fa hijratu ila ma hajara ilayhi, basi kugura kwake itakuwa kwa ile nia na makusudio aliyokusudia kuguria. Sasa hakupata ujira wa kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya nia aliyokuwa nayo, pamoja na kwamba jambo aliweza kulifanya la kugura, lakini alikosa ujira wa kugura kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nia yake ilikuwa ni kugura kwa ajili ya mwanamke. Kwa hivyo nia ni kitu muhimu kama tulivyotangulia kusema, na lazima iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lolote unalotaka kulifanya. Ikiwa nia itakuwa sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi haiwezi kuleta natija kama ya Mahmia. Yeye alipata kugura kwa ajili ya Ummu Qais, na watu wakampa jina. Kawaida mara nyingi unajua ukifanya jambo ambalo ni la ajabu ajabu, jambo likawa ni gumzo mtaani ama mjini, basi watu hukupa jina kulingana na kile kitendo ambacho wewe umekifanya. Upawa jina wewe kulingana na kile kitendo ambacho umekifanya, kitendo ambacho ni cha ajabu, kimekuwa ni gumzo mtaani ama mji mzima. Sasa Mahmia kutokana na jina lake likapotea, akaitwa Muhajiru Ummi Qais, akaitwa Muhajiru Ummi Qais, aliyegura kwa ajili ya Ummu Qais. Hilo ikawa ndio jina lake maarufu sana. Hata la Mahmia ni gumu sana, ni vigumu sana kuweza kulipata. Ukisema Mahmia, kila mmoja anashangaa, Mahmia nani? Mahmia nani? Na hata sisi yako majina tuko nayo, mtu kauliza kwa jina lake haswa alilopewa na babake na mamake, huwezi kupata, kila mmoja anakuwa hamjui. Lakini ukitaja ile jina ambalo ni maarufu, kila mmoja ah, kumbe ni yule, kila mmoja ashafahamu. Sasa ndivyo alivyokuwa Mahmia, akafahamika kwamba yeye ni Muhajiru Ummi Qais badala ya Mahmia bin Jaz. Kwa hivyo kitendo chochote kile atakachokifanya mtu kinaangaliwa nia. Innamal a'malu binniyat, kila jambo linazingatiwa kwenye nia. Ikiwa nia ni nzuri, basi ile jambo litaleta ujira, atapata ujira kwa sababu amefanya jambo zuri na nia nayo ilikuwa ni nzuri. Lakini ikiwa nia itakuwa si nzuri, hata lile jambo likiwa zuri, basi linakosa ujira. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi ambayo ameipokea Imam Ibn Majah, hadithi ambayo ameisimulia Abu Kabshat al-Anmari, asema Mtume sallallahu alaihi wa sallam, innama dunya li arba'ati nafari, hakika dunia ni ya watu wanne. Dunia ni ya watu wanne, hakuna zaidi ya hao. Kila mmoja anaingia katika hawa watu wanne. Haiwezekani wewe ukasema kwamba mimi siko katika hawa watu wanne wote. Haiwezekani. Lazima utaangukia mahala pamoja katika hawa watu wanne. Watu wanne hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwabainisha akasema, abdin atahu Allahu malan wa ilma, mtu wa mwanzo ni yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa ilmu na akampa na mali. Fahuwa ya'malu biilmihi fi malihi, akawa anatumia ilmu yake kuitekeleza ile mali yake, anatumia ilmu yake katika kuitekeleza ile mali yake, yani anaongozwa na ilmu yake katika ile mali yake. Ilmu yake ikimweleza kwamba mali wafaa kufanya hivi, basi yeye anafanya. Ikimwambia ilmu kwamba ukiwa na mali wafaa kuwa hivi, ndivyo anavyokuwa, hufai kufanya hivi, basi yeye anajizuilia kulingana na ilmu yake, anaitumia ilmu yake katika kuswarifu ile mali yake. Na akawa ni Ambaye anaunga kizazi, wayasilu fihi rahimahu, anatumia elimu yake katika kuunga kizazi. Fahadha, Mtume anasema mtu wa aina hii mwenye mali na mwenye ilmu, akawa anatumia elimu yake katika kuiswarifu mali yake, fahuwa biafdali manazili, huyu atakuwa ni mtu ambaye ana daraja bora kabisa katika watu. Hakuna atakayekuwa na daraja bora kama hii. Ye mwenyewe ni msomi, kisha ana mali, akawa anatumia elimu yake katika kuswarifu ile mali yake. Huyu ni mtu ambaye ana daraja bora kabisa. Na mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa abdin atahu Allahu ilman wa lam yutihi malan. Mtu wa pili ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa ilmu lakini hakumpa mali. Yule wa mwanzo amepewa vitu vyote, lakini wa pili amepewa ilmu lakini hakupewa mali. Asema Mtume, fahuwa sadiqun nia, hakupawa mali lakini ana nia njema, ana nia nzuri. Ilmu anayo, mali hana, lakini ana nia nzuri. Akawa anasema lau kana li malu la amiltu fihi biamali fulani, lau ningelikuwa na pesa, ningelikuwa na mali, na mimi ningefanya kama anavyofanya fulani. Fulani nani? Fulani yule mwenzake ambaye amepewa elimu na akapewa na mali, na akawa anaitumia mali yake katika njia nzuri, anaiswarifu mali yake kwa sababu ya elimu alionayo, hafanyi machafu kwa sababu yeye ana pesa. Kwa sababu kuna watu leo hii wakiwa na pesa, lo, huyo si mwenzako, atafanya machafu maovu makubwa makubwa, kisa ana pesa. Sasa huyu amepewa elimu, hakupewa mali, lakini saa zote nasema lau kana li malu la amiltu biamali fulani, ningelifanya kama anavyofanya fulani. Mwenzako amepewa elimu, amepewa pesa, anaswarifu pesa zake, anasaidia watu, anawaangalia maskini akiwasaidia, wanyonge akiwasiojiweza, maskini, mayatima, wote anawaangalia kwa sababu ana nini? Ana pesa. Sasa na yeye anasema lau na mimi ningekuwa na pesa ningefanya kama anavyofanya fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fahuwa biniyatihi, huyu naye atalipwa kwa sababu ya nia yake njema. Nia yake ni kusaidia, lakini hana uwezo, lakini anayo nia ya kusaidia, uwezo ndio hana. Sasa huyu atalipwa kwa sababu ya nia yake njema. Kisha faajruhuma sawa, malipo yao yatakuwa sawa. Yule aliye na mali anayetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huyu ambaye hana mali lakini anataka kutoa, huyu naye pia atalipwa kama vile anavyolipwa yule mwenzake ambaye anatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, wa abdin atahu Allahu malan wa lam yutihi ilman. Mtu wa tatu ni mtu ambaye amepawa mali lakini hakupawa ilmu. Mtu wa tatu amepewa mali lakini hakupawa ilmu, kwa sababu hana ilmu inayomuongoza namna atakavyoiswarifu ile mali yake, ikawa huyu mali yake yeye anaitumia vibaya, anaitumia vibaya, amekuwa bakhili, haitoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yeye mwenyewe inampeleka katika mahala pachafu. Yeye kila akiambiwa jambo la kheri hataki, hii mali ni yangu, msinisumbue, mimi mwenyewe najua vile nilivyopata tabu mpaka kuipata. Hataki kusaidia kabisa, lolote la kheri akiambiwa yeye hataki. Kuna watu wanayo elimu, wanayo mali, hawana elimu, lakini wakielekezwa kuna jambo la kheri, utakuta yuko mstari wa mbele kabisa kusaidia. Lakini kuna wale ambao mali wako nayo hata elimu hawana, lakini hata wakielekezwa hawakubali. Sasa ndio huyu mtu wa tatu amepawa mali lakini hana elimu, akawa anaitumia ile mali yake kwa njia mbovu, kwa njia chafu. Wako watu wana shida na waona hasa hao wana shida, lakini hataki kuwasaidia, yeye ni kustarehe tu na kufanya mambo ya anasa, lakini hayuko katika kuangalia wapi ambapo anaweza kuitoa mali yake kwa njia ambayo ni nzuri. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema Fahadha bi akhbathil manazil, mtu wa aina hii ni mtu ambaye ana daraja mbaya kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, hana daraja nzuri, ana cheo ambacho ni kibaya, daraja yake ni chafu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu amempa mali Mwenyezi Mungu, lakini haitoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu wa nne ambaye ni wa mwisho, Mtume anasema wa abdin lam yutihi Allahu malan wala ilma, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa ilmu wala hakumpa mali. Yaani Mwenyezi Mungu amemkosesha vitu vyote, hana ilmu wala hana mali. Lakini pamoja na kwamba amekosa vitu vyote, yeye anasema lau kana li malun la amiltu amala fulani, lau ningelikuwa na pesa na mimi ningelifanya kama anavyofanya fulani. Fulani nani? Fulani yule ambaye anaitumia mali yake katika haramu, fulani yule ambaye kwamba anaitumia mali yake katika machafu, hataki kusaidia wenye shida, anawaona na anafuata, lakini hataki. Sasa na yeye anasema na mimi ningekuwa na pesa ningefanya kama anavyofanya fulani, yaani kufanya yale ya haramu anayoyafanya yule mwenzake ambaye ana mali lakini hana elimu. Sasa Mtume anasema fahuwa biniyati, huyu naye atalipwa kwa nia yake. Nia yake ni kufanya machafu, nia yake ni kufanya maovu, nia yake ni kufanya uharibifu, lakini hana uwezo. Lakini hiyo ndiyo nia yake. Lau akapata uwezo sasa hivi, yeye atakimbilia wapi? Kwenye yale maovu machafu ndio atakayoyafuata. Sasa huyu atalipwa kwa hii nia yake, hakuna tofauti. Yeye hana, lakini anakusudia kufanya nini? Machafu. Sasa lau atapata, atakwenda wapi? Hawezi kufanya mazuri, atafanya yale yale machafu, kwa sababu ndio nia yake. Sasa Mtume anasema huyu naye atalipwa kwa nia yake, japo hakufanya. Kama yule mwingine amelipwa kwa nia yake nzuri, hakufanya, lakini akalipwa. Huyu naye kwa nia yake chafu alionayo atalipwa kwa nia chafu alionayo. Kisha faajruhuma sawa, malipo ya yule mwenye kufanya haramu na malipo ya huyu mwenye kutarajia kufanya machafu lakini hafanyi kwa sababu hana uwezo, malipo yao ni sawa. Yule atalipwa haramu na huyu naye atalipwa haramu. Kwa hivyo kitu kikubwa hapa Mwenyezi Mungu anapoangalia, anayoiangalia ni nia. Ni nia. Una nia gani katika kulifanya lile jambo? Ikiwa nia ni nzuri, basi utapata malipo mazuri, na nia ikiwa ni chafu, hata ukafanya jambo zuri kiasi gani, kwa sababu nia ni chafu, utalipwa machafu. Na amali ni nyingi, katika amali njema ni nyingi na zote hizi Mwenyezi Mungu anaiangalia nia. Siku moja alipita bwana mmoja, alikuwa amejaza sawasawa, mwenye misuli ambayo imejengeka vizuri, akapita mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakamuona, wakamwambia, ya Rasulullah, uonaje huyu mtu kama angelikuwa anapigania dini ya Mwenyezi Mungu, angekuwa katika jihadi ya kupigana na makafiri, waonaje ya Rasulullah, si angefanya kazi vizuri huyu? Mtume akamwambia, kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu sio kwamba ni jihadi hiyo peke yake, hakuna jihadi nyingine. Jihadi ziko nyingi, jihadi ziko nyingi. Si jihadi ya kupigana kwa ajili ya kupigana na makafiri kwamba hiyo ndio jihadi peke yake. La, jihadi ziko nyingi. Mtume akaanza kuwaelezea masahaba moja baada ya nyingine. Akasema Mtume, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigharan fa huwa fi sabilillah. Huyu bwana ikiwa ametoka kutoka kwake amekwenda kuhangaikia watoto wake, kuwatafutia watoto wake, ni wadogo, hawana uwezo, hawawezi kutafuta. Yeye ametoka kwa ajili ya kwenda kuwatafutia wazazi watoto wake, basi atakuwa yuko katika fisabilillah. Si lazima aende akapigane na makafiri. Kule kutoka kwenda kutafutia watoto wako, hiyo ni moja katika jihadi. Akasema pia Mtume, wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini Kabiraini fa huwa fi sabilillah, ikiwa ametoka kwenda kuwatafutia wazazi wake, watu wazima hawajiwezi, hawana mtu wa kuwatafutia, ni yeye ametoka kwa ajili ya kwenda kuwatafutia wazazi wake, pia huyo atakuwa yuko katika fisabilillah, si lazima aende kupigana na makafiri. Akasema Mtume, wa in kana yas'a ala nafsihi ya'ifuha fa huwa fi sabilillah, ikiwa ametoka kwa ajili ya kwenda kuitafutia nafsi yake, hataki kuombaomba, kujidhalilisha, saa zote nipe, saa zote nipe, ametoka kujituma kwa sababu ya kujitafutia yeye mwenyewe, pia huwa yuko katika fisabilillah. Kwa hivyo si lazima kwamba aende akapigane, sabilillah ni nyingi. Kisha Mtume akamalizia akasema, wa in kana kharaja yas'a riyaan wa tafakura, ikiwa ametoka kwenda kutafuta, lakini kutafuta kwake anataka kuonekana, atambulikane kwamba yeye ni mtafutaji sana, watu wamjue kwamba yeye ni mchapakazi, basi Mtume anasema fa huwa fi sabili shaitani, huyu atakuwa yuko katika njia ya sheitani kwa sababu ya nia yake. Yeye ametoka ili watu wamuone kwamba yeye ni mtafutaji sana, anajua sana kufanya kazi, watu wamsifu. Basi itakuwa kutoka kwake itakuwa ni kwa ajili ya njia ya sheitani. Sasa hapa imeangaliwa nia, yule nia yake ni kuangalia watoto wake, wazazi wake, kuiangalia nafsi yake, huyo yuko katika fisabilillah, atalipwa kama ambaye yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anayepigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini huyu ametoka kwenda kutafuta, lakini ataka watu wamuone kwamba yeye ni mtafutaji sana, yeye ni hodari, anajua sana kutafuta. Sasa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa huwa fi sabili shaitani, huyo hayuko katika njia ya Mwenyezi Mungu, bali yuko katika njia ya sheitani, hana malipo. Kwa nini? Kwa sababu ya nia yake alionayo ama aliyoiweka katika kutoka kwake. Nia bado inaangaliwa hata katika mambo ya kidunia. Tuache matendo mema, amali njema, mambo yanayofaradhisha Mwenyezi Mungu, tuache hayo. Katika mambo ya kidunia, jambo lolote hata kama ni la kidunia, wewe umewajibika kulifanya lile jambo, ni la kidunia, lakini umewajibika kulifanya, ukalifanya kwa ikhlas, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado utapata malipo katika jambo lile. Mfano, wajibu wa kila aliyeoa kumlisha mke wake, hili ni jambo la wajibu. Kila aliyeoa ni lazima awe atamlisha, atamsimamia mke wake kwa malazi, kwa mavazi, kwa vinywaji, kwa akiwa mgonjwa, kwa maradhi, jambo lolote. Wewe umeoa, basi ni lazima yule mke umsimamie katika kila jambo. Na kama wewe hufanyi hivyo, basi ujue unachokifanya ni makosa. Mume ndiye anayesimamia. Sasa hili ni jambo la wajibu, lakini ukilifanya kwa ikhlas na ukataraji kuwa upate malipo kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakulipa malipo ya sadaka. Kwa hivyo pale unapomlisha mkeo, unapomvisha mkeo akapendeza, na ikawa wewe unalifanya hilo kwa ikhlas, kwa kutaka thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakulipa malipo ya sadaka, huwa kama uliyetoa sadaka. Lakini kama unamvalisha na kumlisha, watu wamuone kwamba yule ni mke wangu yuko imara, eh? Watu wakimwona wewe mke wa fulani yule, unaonaje? Wataka sifa, watu wakusifu kupitia mkeo, kwa sababu unamlisha vizuri, unamvalisha vizuri, unamfanyia mambo mazuri hili na hili, hapo utakuwa hakuna malipo, kwa sababu nia yako wewe si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hukunuia sadaka. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi ambayo amepokea Imamu Muslim, hadithi aliyosimulia Abu Mas'ud al-Ansari, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal muslima idha anfaqa ala ahlihi nafaqatan wa huwa yahtasibuha kanat lahu sadaqa, Muislamu yoyote atakayetoa kumpatia mkewe kitu chochote kile atakachokuwa amekitoa kumpatia mkewe, akawa atanuilia kwamba hii nampa mke wangu kama sadaka, Ni jukumu lake yeye kumfanyia, lakini atakapomfanyia ananuilia kwamba mimi ninampa mke wangu, hii ni sadaka, basi Mwenyezi Mungu anamlipa, anampa ujira. Lakini kama hukunuilia, itakuwa ni chakula tu cha kawaida. Kile unachomfanyia itakuwa ni kitu tu cha kawaida, kwa sababu hukuweka nia ya sadaka. Kwa hivyo kila jambo utakalolifanya, ikiwa utaweka nia na ile nia ikiwa ni nzuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa malipo mazuri kulingana na nia yako. Na ikiwa utalifanya jambo ukakosa kutia nia, hata kama lile jambo ni zuri, basi hilo litakuwa halina malipo, kwa sababu wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu dina hunafa. Kwa hayo machache, Mume Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.